Huku wengi wakiamini Yanga kuanzia nyumbani katika mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal, kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze ameibuka na kushusha presha kwa kusema kikosi chao kinaweza kupata ushindi popote. Akizungumza na gazeti la Sport Extra kuhusu maandalizi ya kikosi chao, Kaze alisema, hatuwezi kusema mchezo wetu uliopita dhidi ya Zalan ulikuwa kipimo sahihi katika mashindano haya. Ni kweli tunawaheshimu, lakini nadhani kwetu Al Hilal watatupa changamoto nzuri. Katika hatua ya kwanza Yanga watavana na Al Hilal ya Sudan, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 8 mwaka huu. Kikosi cha Yanga kitakuwa na ingizo jipya ambaye ni Tuisila Kisinda ambaye sasa amejumuishwa rasmi kikosini baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuthibitisha usajili wake kwenye dirisha la usajili lililopita na kwamba ataweza kuitumikia Yanga katika mashindano ya kimataifa. Asante kwa kuichagua Bongo Max TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.